Moyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuzungumza katika hadithi ambayo kwamba ni mashuhuri, akisema inna fil jasadi mud'a, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, litakapotengea pande la nyama hilo, basi mwili mzima utatengea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na likiharibika hilo pande la nyama, basi mwili mzima, kiwiliwili chako chote kitaharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kutuuliza na katuweka tu tukawa tuatalifiana tutofautiana, je, ni kipi hicho? Ni kichwa, ni mguu, ni nini? Laha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ala wahiya alqalb, hilo pande likitengea mwili utengea, likiharibika mwili uharibika. Msitafute, jueni ya kwamba ni moyo. Moyo huu, moyo mfano wake ni kama mfano wa sponge. Endapo sponge utakapoweka katika maji, ukiikamua itatoka maji. Sponge utakapoweka katika juice, ukikamua itatoka juice. Sponge utakapoweka katika sehemu yoyote, ukiikamua itatoka kile kilichoko katika sponge. Na moyo vile vile utakuja kukamuliwa wakati unapokuja kutolewa roho yako wewe, Malakul Maut anapofanya kazi yake, basi litatoka lile ambalo kwamba liloko katika moyo wako. Ikiwa wewe ni mwimbaji, basi wewe utakuwa mwenye kuzungumza katika kuimba kwako wewe. Umejaza nyimbo katika moyo wako. Ikiwa wewe ni asi, maasi yoyote ambayo kwamba ulionayo ni chronic katika maasi, basi pale kufa kwako ndipo kutakapotokezea kile ambacho kwamba kilichoko katika moyo wako. Mwenyezi Mungu atulinde. Sasa ndio tutashangaa leo mtu anapotamka wakati wa sakaratul maut, anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, bimaana moyo wake ameulelea katika tauhid, bimaana moyo wake ameulelea katika Quran, bimaana moyo wake ameulelea katika sunna, bimaana moyo wake ameujaza Mwenyezi Mungu na Uislamu. Moyo huo. Swali, lau hivi sasa Mwenyezi Mungu atakuchukua au akanichukua, je, nishawahi kujiuliza swali, je, nitazungumza nini kitu cha mwisho? Na Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima indal maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yanzur ila suwarikum wa amwalikum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zenu na mali zenu, uhandsome wako, ubodi, mwili wako, piga gym kila wakati, ufure kama totovu wewe, kama umemeza hamira, umekula hamira, fura utakavyokuwa, lakini Mwenyezi Mungu haangalii uhandsome wako. Lau kama angalia uhandsome ama kuwa handsome utakavyokuwa handsome, lakini hushindi uhandsome wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa handsome utakavyokuwa handsome, wanawake wakukimbilie wewe, uwe Mr. World, kuwa utakavyokuwa, lakini hushindi uhandsome wa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wanawake, hauangalii ubeautiful wako. Jipambe, kuwa kama nguchiru wewe. Mweusi mbona unamtaka mweusi, lakini baadaye ukaenda bana, umemtaka ni Mwafrika, ukaenda upata Muhindi na Mzungu. Na wanavyodanganywa wanawake namna wanavyojipodoa podoa, uso mweupe, miguu meusi. Sasa wana kwamba huu ni ufahari ile. Mungu haangalii hizo sura zenu, haangalii ulivyo wewe, wala haangalii mali zenu. Kuwa tajiri utakavyokuwa tajiri. Na lau kama Mwenyezi Mungu yuangalia utajiri, yuangalia mali, basi angeliangaliwa Qarun laanatullahi alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Qarun na mali aliyokuwa nayo, inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, funguo wacha mali.
Wacha rasilimali zake alizonazo, funguo tu zabebwa na watu wenye nguvu. Kuna riwaya kwamba hapo yani funguo za mali ya Karun zabebwa na ngamia 100. Vipi mali itakuwa hali gani? Kwa hivyo Mungu haangalii sura wala haangalii mali, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia nyoyo zenu. Je, iko imani? Je, yako mahaba? Je, kuna hofu? Je, kuna khushu? Wa a'malikum, angalia, je, kwa swaliwa? Je, mwamrisha mwatoa sadaka? Je, mwajihifadhi, mwajilinda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu? Amal, matendo ni muhimu, ndiyo muhimu katika maisha ya mwanadamu, haswa Muislamu. Ndugu zangu, leo angalia hali zilivyo, nyoyo zimekwenda kupotea, tuna imani. Leo tunasema kwamba hakuna imani, hakuna, ni kwa sababu nyoyo zetu zimetoka katika yale malengo, makusudio ya mwanadamu kuwa mwanadamu. Pindi mwanadamu anapotoka katika ubinadamu wake, ni kwamba amekosa imani katika moyo, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde. Maradhi ya nyoyo, ndugu zangu, ama ya moyo, kwanza ghillu, vifundo ama hiqdu, vifundo. Hili ni donda sugu lilopo katika jamii ya kisasa, vifundo, chuki za kibinafsi ndio tulizonazo sisi. Ukiweka chuki katika moyo ni moja katika kuitoa imani yako katika moyo. Ndipo pale sasa ukiweka chuki katika moyo, ndipo mara wayafanya maasi wewe, wafanya madhambi wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuwazungumzia watu sampuli tatu. Watu wa kwanza almuhajirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu as-sadiqun. Wale ambao kwamba waliotolewa majumbani mwao Maka wakaja Madina, lengo ni kwamba watoka kwa sababu ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Lengo ni kumnusuru Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka fadhila na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio watu wa kweli. Lau kama wangelikuwa na vifundo, wana unafiki, wana chuki, hawangelitoka Maka kumnusuru Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini walipoondosha zile chuki na vifundo, ndipo wakaitoka kwa himma kuweza kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika dalili ya dini leo haipati nusra ni kwa sababu ya chuki zetu tulizonazo katika roho zetu, vifundo tulivyonavyo katika roho zetu.